African Progress unaonyesha hali tete katika kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti ya Nairobi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Utafiti huo uliofanyika kati ya tarehe 24 Disemba na tarehe 2 Januari mwaka huu 2026 unaonyesha gavana wa sasa Johnson Sakaja akikabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa wapiga kura, ambapo asilimia 74 hawaridhishwi na utendakazi wake, huku asilimia 10 pekee wakimuidhinisha. Katika kivumbi cha ugavana, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anaongoza kwa asilimia 37 akifuatwa kwa karibu na aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru kwa asilimia 34. Gavana Sakaja anafuata kwa mbali akiwa na asilimia 11. Katika kinyang'anyiro cha mwakilishi wa kike Millicent Omanga anaongoza mapema kwa asilimia 40 akiwapiku Karen Nyamu na Esther Passaris. Utafiti huo uliwahusisha wapiga kura 6400 kutoka maeneo bunge yote 17 ya uchaguzi wa Nairobi, ukiwa na kiwango cha makosa cha kuongeza au kupunguza asilimia 1.97, hali inayoashiria ushindani mkali na mwelekeo usiotabirika wa siasa za kaunti ya Nairobi.
For this particular study, for the countywide positions, that is governorship and women rep, we picked a sample of 6,400 respondents out of course, a registered population of 2.4 million. We felt like 6,400 is a good sample that can give us a clear picture of what the political undercurrents are within the county. The current governor, of course, is Sakaja, who was elected in 2022 on a UDA ticket. And since, of course, 2022, so much has changed. You remember his election was propelled primarily by votes from the Mount Kenya region because of the support of the impeached Deputy President Rigathi Gachagua, who has since moved out of the UDA administration. So for the study, of course, we had to distribute the respondents in a particular way as far as gender is concerned, and of course, we had to pay attention to age as well as the level of education. So the females in this study were 51% against 49% for males. In terms of age distribution, 16% of the people we talked to fell between 18 and 28 years, 34% between 29 and 38 years, 28% between 39 years and 48 years, and 22% were 49 years and above. In terms of education, 17%, which is equal to 1,088 respondents, told us they've cleared up primary school. 32% or 2,048 have gone up to secondary school. 51% told us they'd attained college level education.